10 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii niweze kukuarifu na habari ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya leo, na vilevile tutajaribu kuwasiliana na baadhi tu ya wanahabari wenzangu ambao wanafuatilia taarifa maeneo mbalimbali katika kaunti mbalimbali humu nchini. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja tuanze na vidokezo. Mfanyibiashara huko Narok ajitia kitanzi baada ya kupoteza shilingi 9,000 kwenye mchezo wa bahati nasibu.
Hata mimi nimeshavamiwa na hiyo kunguni. Wakati nivamiwa na ikaona, nikasikia uchungu.
Mwanasiasa mmoja ajitolea kuangamiza kunguni huko Flamingo, Nakuru, huku akiwaomba waathiriwa malipo ya kura. Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale awasuta wanasiasa wa ODM wenye asili ya Kisomali. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wakazi wa mji wa Narok waliamkia taarifa ya kushangaza baada ya kumpata mfanyi biashara mwenye umri wa miaka 30 amejitia kitanzi. Kiini cha kujiua kwake ni kupoteza shilingi 9,000 baada ya kucheza mchezo wa bahati nasibu. Pata taarifa zaidi na mwanahabari Mary Kilobi.
Wakazi wa Narok wakitafuta nafasi ya kuthibitisha taarifa za kushangaza walizopata, taarifa za kufariki kwa mmoja wao. Kariuki ambaye anafahamika kwa jina la utani kama Scorpion, yadaiwa alijitia kitanzi baada ya kupoteza shilingi 9,000 katika mchezo wa bahati nasibu. Yadaiwa mwenda zake alinuia kufanikiwa ili kulipa mkopo wa benki aliyokuwa nao, kuboresha biashara yake na pia kulipia kodi ya nyumba. Mwenda zake ambaye ni baba ya watoto wawili anadaiwa kuwa mwenye bidii katika kazi yake.
Akiamka ukikuja hapo saa 12 unakuta hii boma ameosha, ameanika nguo zake na anajifanyia kazi yake vizuri, hata hungeamini kama anatakunywa kama anatajua.
Vijana wengi wamejipata katika mtego huu ambao wengi wameshindwa kujinasua, Scorpion akiwa mmoja wao.
Scorpion alikuwa ameenda kuletea mbwa nyama. Sasa kukakaa kidogo tukasikia Scorpion amejinyonga. Sasa yeye alikuwa asubuhi alikuwa ameenda kaa pale. Sasa yeye kuja hapa akajinyonga, serikali ikakuja ikampeleka ndani.
Inasemekana kwamba hii si mara ya kwanza kwa mwenda zake kutekeleza kitendo hiki. Mwaka 2015, jaribio la kujitoa uhai lilitibuka baada ya mafuriko kuharibu mali yake mjini Narok. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Narok. Mary Kilobi, KTN News.
Na mojawapo ya athari za michezo ile ya pata potea ama ukipenda bahati nasibu, na ndiyo hali ambayo tumeweza kuiripoti kutoka katika kaunti ya Narok kule. Kwingineko, msemaji wa serikali Eric Kiraithe amewalaumu wanasiasa katika kaunti ya Baringo kwa matamshi ya kuendelea kuzua uchochezi baina ya wakazi. Kiraithe ametoa madai hayo akisema kuwa wanasiasa wanaochochea wenyeji wanatumia nguvu ili kujitetea.
With concern, a propensity from a section of politicians and civil societies operating in those areas to continue with utterances that deliberately misinterpret the concept of fundamental rights and freedoms guaranteed in our constitution to imply that some communities are free to pursue their own needs, regardless of the rights of others and the law in this country. We wish to draw the attention of all Kenyans to the Universal Declaration of Human Rights, Article 29, which states, and I quote it for you, that everyone has duties to the community in which alone the free and full development of his personality is possible. We have talked about these large ranches. They are not larger than the land we occupy in small scale. Why is there pasture and water there? It is purely because they heeded what the waterman said, stored water, Reduced their animals and managed their pasture so that during the drought they are able to overcome and to economically continue running the business of farming. On the other hand, we want to keep animals without limit. We want to take pride in the number of animals we have. When the weatherman says there will be drought, we ignore. When you are told manage your animals, we ignore. And then we claim a right to that pasture when we have degraded our own land through unviable practices of grazing and land management.
Naam, ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo. Katika taarifa nyingine, kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale sasa amepuuzilia mbali wabunge watano wa Jubilee ambao siku chache zilizopita waliukashifu uongozi wa Jubilee kwa kile ambacho amekitaja kuwa mtego wa kutafuta wapiga kura. Haya yanajiri huku kura ya mchujo katika chama cha Jubilee inayotarajiwa mwezi ujao ikiibua hisia mseto miongoni mwa wagombezi mbalimbali.
Mtazamo wa baadhi ya wabunge wa ODM wa kaskazini mashariki ya Kenya kwamba uongozi wa Jubilee unapania kutumia swala la usalama kuwarai wapiga kura katika eneo hilo sasa umemkera kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale aliye pia mbunge wa Garissa mjini, ambaye amewapuzilia mbali wabunge hao kwa madai ya kukosa uungwaji mkono kwenye ngome wanazoongoza.
So Abdikadir has already lost his seat. He lost it in the negotiated democracy. The next one is Honorable Ore. Honorable Ore has also been knocked out in the negotiated democracy. And he has put it in his Facebook that he has retired and he has been retired from active politics.
Kulingana na Duale, umaarufu wa chama cha Jubilee ni wazi ikilinganishwa na ODM kufuatia idadi kubwa ya wagombezi ambao wamehamia kwenye chama hicho.
And I want to tell Raila Odinga that the people who purport to propel your agenda in Northeastern Province themselves are victims and casualties of the clan politics in Northeastern Province.
Haya yanajiri huku zoezi la mchujo wa chama cha Jubilee linalotarajiwa mwezi ujao likizua tumbo joto miongoni mwa wagombezi ambao wametaja hofu yao kufuatia baadhi ya wanachama wa bodi ambazo zimetwikwa jukumu la kusimamia mchakato mzima kwenye kaunti.
None of the 19 officials of the party for Kajiado County who are already inclined to individual aspirants should participate either in the selection of the election board for the county, nor participate in the nomination process, because they are already biased, they have their own individual preferences, so they will not see things in a different perspective.
Katika kaunti za Kirinyaga na Embu, wagombezi wakitofautiana kuhusu matumizi ya kadi ya wanachama maarufu kama smart card.
We are requesting that they also expedite the process of giving us membership cards, because we've since run out of them and we are being told they have run out of stock, so that we can be able to use the remaining few days to ensure that we have enough members to participate in the nominations of Jubilee.
We are very happy with the Jubilee leadership for waiving away this business of selling smart cards, because we know it was going to disadvantage, one, the young people, and two, people who are not going into this campaign because of their deep pockets.
Wakati huo huo, baadhi ya wanachama wa jamii ya Bagusi katika kaunti ya Nakuru wametangaza kujiunga na chama cha Jubilee na kwamba watamuunga mkono mbunge wa Nakuru West Samuel Arama aliyechaguliwa kwa tiketi ya ODM lakini akavuka kwenye chama cha Jubilee.
We deserve representation in the county government of Nakuru, elected or otherwise.
Cecily Wakesho, KTN News.
Naam, siku chache baada ya kukumbana na changamoto kwenye chama cha Jubilee, kiongozi wa zamani wa kundi la Mungiki Maina Njenga sasa amejiunga na chama cha KANU. Njenga alikaribishwa chamani humo na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi na katibu mkuu Nick Salat. Njenga anapania kuwania nafasi ya useneta katika kaunti ya Laikipia.
Know and believe that it's going to have a great impact and he'll be a great asset to our party and a party of peace.
Love, of course, and unity. That is our party. And I'd like to just tell the other Kenyans that while some are stressing you, KANU, chama ya baba na mama na vijana, are waiting to welcome you. So look at KANU as your home and the KANU as your party and the party of the future.
Chama ya baba na mama tumemwambia karibu ndani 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 kabisa. So he's not anybody who should be introduced, but he's known to all of us. And we're happy to welcome you here today. We're happy. We know the world has been has own its own issues out there. But here, like the Bible says, ukilemewa huko, the best place to come back to is home.
Tuko hapa kwa sababu tunaamini ya kwamba chama cha KANU ndio baba na mama, na tumekuwa huko upande wa Jubilee, na hiyo ofisi ya Jubilee tumepeleka makaratasi hapo. Baada ya kupeleka makaratasi, hawajaangalia makaratasi, wakaniambia kwamba ati hiyo makaratasi ningojee jamaa moja apigiwe simu akuje aweke right. Sasa mimi nauliza, kwani chama ni ya mtu mmoja? Nimekuja kwa hii chama ya KANU ya watu wote ambao tushashikana mikono, iko na baba, iko na mama na watoto na kila kitu.
Naam, tukitoka kwenye taarifa hiyo ambayo tuliweza kuipeperusha mwendo wa mchana wa leo, mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa pale ambapo kumekuwa na mkutano ambao ulikuwa ukiendelea kuanzia juzi ulipofunguliwa. Ni mkutano ambao unahusisha maseneta kutoka kaunti zote na wawakilishi wadi kutoka maeneo hayo hayo pia ambao walikuwa wanakutana ili kujadili wamefikia wapi na swala la ugatuzi hususan katika kaunti ambazo wanazoziwakilisha na hata maeneo ya wadi wanayowakilisha. Hivi sasa basi, moja kwa moja nampisha mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa ili atuarifu na kile ambacho kilojiri katika siku ya leo kwenye mkutano huo. Moja kwa moja kwako Francis, kama unanipata vyema.
Shukran sana mwenzangu Ali Manzu. Kwa kweli imekuwa ni siku nyingine yenye ambayo imekuwa na masuala mengi tu ya kuzungumzia hapa katika kongamano hili la bunge za kaunti kutoka taifa zima na vile vile seneti, kwa ikiwa leo ndio siku ya pili baada ya mkutano huu kufunguliwa rasmi jana na Waziri Mwangi Kiunjuri. Kwa hivyo hii leo masuala mengi yameweza kujitokeza, lakini pakubwa swala ambalo limekuwa likizungumziwa katika kongamano hili limekuwa likiambatana na swala la uwajibikaji wa utumizi wa fedha katika kaunti. Ukizingatia kuwa hili ni swala ambalo limekuwa likiangaziwa pakubwa, ni swala ambalo limeleta migogoro si haba na katika toka tu ugatuzi ulipoanza tumekuwa tukishuhudia migogoro katika kaunti, na mengi ya migogoro hii imekuwa ikihusiana na jinsi fedha zinavyotumika katika kaunti. Kwa hivyo ni swala ambalo limezungumziwa pakubwa kwa mapana na marefu, na wakati mmoja palitarajiwa kuwa waziri wa fedha ambaye ni Henry Rotich angeweza kuhutubia kikao hiki. Alikuwa anatarajiwa kuwa angehutubia kikao hiki hapo mbeleni kidogo, lakini ameweza kuingia saa chache tu kutoka saa hizi, kumaanisha kuwa sasa atakuwa anachukua gurudumu hilo la kuzungumzia masuala ya jinsi fedha zinavyoelekezwa katika kaunti na jinsi ambavyo zinatumika. Na pakubwa vile vile swala ambalo limekuwa likijitokeza hapa ni kuhusiana na ule mjadala ambao haujawahi kuisha, swala la ni kiasi kipi ambacho kinapatiwa kaunti fulani au fulani. Ni swala ambalo kaunti nyingi au magavana wengi wamekuwa wakijitokeza wakiweza kuibua matetesi ama wakiweza kuibua malalamishi kusema kuwa kaunti zao zinaonewa, zingepata kipato kikubwa kuliko vile ambavyo zinapata. Ni swala ambalo linajitokeza mahali hapa. Kwa mfano nikupatie tu Manzu mfano wa kaunti ya Mombasa ambayo ni hapa hapa inayofanya mkutano huu. Kaunti ya Mombasa imekuwa ikidai kuwa haijapatiwa mgao ambao uko sawa ama ambao uko sawa kulingana na kaunti hii ya Mombasa, ukizingatia ni kaunti Ambayo ina mji mkuu kabisa, mji wa pili mkuu kabisa katika taifa la Kenya. Wamekuwa wakisema kuwa fedha nyingi zinatoka katika kaunti hii kutoka sehemu mbalimbali, lakini sasa fedha hizi zinapokuwa zikirudishwa katika mgao, inamaanisha kuwa kwao wanasema kuwa mgao huo hautoshi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya masuala ambayo yamekuwa yakiibuka hapa na ni masuala ambayo yanatarajiwa kuwa yatazidi kuzungumziwa katika mkutano huu, Manzu.
Kando na swala ambalo umezungumzia, yani kutokea jana mpaka leo kuna mwelekeo wowote wa mkutano huo? Manake jana tuliweza kusikia kwamba baadhi ya wawakilishi wadi kidogo walikuwa hawafurahii namna migao inavyotolewa. Hivi leo labda walivyorudi, kuna mwelekeo wowote?
Inatarajiwa pakubwa kuwa labda Henry Rotich ndiye angeweza kuja na baadhi ya majibu kuhusiana na swala hili la mgao wa fedha, labda kuweza kuelezea serikali kuu, kwa sababu serikali kuu mara nyingi ndio imesemekana kuwa ukiangalia ile sehemu ambayo wanabaki nayo na ile ambayo wanapatia kaunti haipelekani vizuri kwa mujibu wa magavana wengi, kwa mujibu wa wawakilishi wa wadi. Kwa hivyo ni swala ambalo ni Henry Rotich labda anaweza kuwa na mawili matatu kuelezea kuhusiana na swala hilo. Manzu, jana kuliweza kuwa na suala muhimu sana lilipata kuzungumziwa na bado linazidi kuzungumziwa katika kikao hiki, na linahusiana na jinsi ambavyo viongozi watakavyojibeba ama watakavyoweza kuingia katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Na Philomena Mwilu ambaye ni naibu wa jaji mkuu aliweza kulizungumzia suala hili akisema kuwa kutakuweko na adhabu kali kwa wale wanasiasa ambao watakuwa wakieneza chuki, wanasiasa ambao watakiuka sheria na kanuni za uchaguzi mkuu wa Agosti 8, akisema kuwa hilo ni swala ambalo wanaliangalia kwa uzito mkubwa sana, kumaanisha kuwa kuendelea mbele kuna mikakati ambayo labda serikali imeweza kuweka kuhakikisha kuwa uchaguzi wa Agosti unaelekea kuwa wa huru na haki. Mbali na hayo, swala lingine, Manzu, ambalo linazidi kuchipuka mahali hapa, linazidi kuzungumziwa ni lile swala la kufutilia mbali bunge la seneti. Ni swala ambalo wabunge wengi hapa, wawakilishi wa wadi na vile vile wale wa seneti wamekuwa wakisema kuwa ni swala ambalo halina msingi wowote, ukizingatia kuwa katiba ya Kenya ina nafasi muhimu, ina nafasi ya seneti, ina nafasi ya wawakilishi wadi. Kwa hivyo kwao hawaoni msingi wowote ni kwa nini seneti ipate kufutiliwa mbali.
Ya kumalizia, nilikuwa nataka kuja kwenye hilo bunge la seneti, lakini nadhani umeweza kuzungumzia. Hatimaye kuna ule muda ambao baadhi ya wabunge hapa jijini Nairobi tayari walikuwa wameanza kunungunika kwamba muda ambao watakuwa wametumikia katika bunge ni kidogo sana ukilinganisha na vile ambavyo walikuwa wanavyostahili. Maanake uchaguzi unafaa kuwa mwezi Agosti, kumaanisha kwamba kuna miezi kadhaa ambayo walikuwa wanadai marupurupu yao. Je, manunguniko kama hayo uliweza kuyapata katika wawakilishi wadi wale?
Bila shaka, Manzu, ni swala ambalo lilianza kutokota hapo jana pale wawakilishi wadi walipokatiza baadhi ya semi katika chumba ambacho mkutano huu umekuwa ukiendelea, wakiuliza maswali ya ni vipi miezi 8. Hilo ndio swala walikuwa wakiibua, wakiuliza miezi 8 ambayo imebaki ama ambayo itaweza kukatizwa kisheria ili kuweza kuhakikisha kuwa kuna uchaguzi wa Agosti itakuwa vipi, kwa sababu katiba itakuwa inamaanisha kuwa miezi 8 wataenda bila malipo, bila mishahara yao. Ni swala ambalo liliibua hali ambayo iliweza kufanya kukaweza kuwa na viongozi wa kongamano hili wa baraza la wawakilishi wa wadi kuweza kujitokeza tu kujaribu kuelezea ama kuweza kuwatuliza wawakilishi wa wadi, kueleza kuwa hali iko sawa na hali itatengenea. Kwa hivyo ni swala ambalo linazidi kuibua maswali mbalimbali, na si wawakilishi wadi tu, tumeona hata wabunge wakiibua swala hili wakisema ni vipi kuwa miezi 8 wataelekea bila kuweza kulipwa mishahara yao. Ni swala ambalo bila shaka litazidi kutokota hapa na tutazidi kulifuatilia ili kuweza kusikia hisia mbalimbali ambazo zitakuwa zikichipuka hapa. Manzu, utanikubalia kidogo nilete mgeni hapa katika mazungumzo haya yetu kidogo tu apate kutuguzia masuala mawili matatu, na yeye ni atatujulisha jina lake, yeye ni nani, na mawili matatu kuhusiana na swala la uwajibikaji wa fedha katika kaunti. Karibu sana katika KTN. Tunazungumzia masuala ya uwajibikaji wa matumizi ya fedha katika kaunti, swala ambalo tumekuwa tukiliona likileta purukushani katika kaunti nyingi. Tungependa tu tuelewe kutoka msimamo wako kama wawakilishi wa wadi, ni yapi mnayofanya katika mashinani kuhakikisha kuwa fedha za mwananchi zinatumika vizuri?
Asante sana. Oh. Asante sana. Ninaitwa Mheshimiwa Margaret Sewe, Nairobi County Assembly, na ni mgombea wa kiti cha ubunge Cha Embakasi West constituency in Nairobi. Sasa kitu cha kwanza, kama wamama tumesimama kidete kabisa kuona ya kwamba hakuna mswada ama bill ambayo haieleweki kisheria inapitisha kwenye assembly ya Nairobi. Kitu ya muhimu ni tunakaa, tunajadiliana, tunakubaliana, tunaangalia kama kwa ukweli hii inafaa ama itafaa kwa wananchi. Kama itafaa kwa mwananchi wa kawaida tunaisupport. Kama itafaa ama kama ieleweki vizuri tunaiangusha. Yes.
Kwa wakati mmoja tukaona mwamko wa wawakilishi wa wadi wakiweza kusukuma ajenda ya kuondoa baadhi ya magavana. Ni swala ambalo lilitokota sana humu nchini, na wakati fulani ikasemekana kuwa kuna labda mna chuki na wale ambao ni viongozi wa kaunti. Ni chuki ama ni katika harakati za kuhakikisha kuwa kuna uwajibikaji?
Viongozi wa kaunti kuaminisha magavana? Hapana, hakuna chuki kati yetu, ni kazi yetu katika ile mambo ya oversight. Yes, so ni lazima tuangalie kwamba msimamizi wa fedha ama msimamizi wa kaunti ambaye ni governor na ofisi yake ya executive wanafanya kazi kwa njia inayofaa. Kwa hivyo kama tukiona kuna tashwishi ama swala moja ama jingine, ni lazima tuulize maswali. Tukiuliza maswali si ya kwamba tuko na chuki wala tuna vita, but tunafanya kazi yetu ambayo tumepewa kikatiba. Yes.
Wakosoaji wenu vile vile wakakuja na suala la kuwa mnaweza kutumia fedha nyingi sana za kaunti kwa njia ambayo si vyema kuweza kutumia fedha hizo kuelekea nchi za ughaibuni kufanya zile ambazo wanasema ni trips mbalimbali mahali tofauti tofauti. Unahisi kuwa hii inasaidia mwananchi ama ni ubadhirifu wa fedha?
Kwa wale walikuja kwenye kaunti ama wale wako katika viti vya uongozi wakijua ni nini kazi yao haswa, tukienda katika hizo zinaitwa benchmarking. Kama mimi nilienda wakati moja India, tulipelekwa, niliona nilifaidika sana, manake tulijaribu kujadiliana, tukasoma na tukakaa na wale viongozi wa pande ile na tukaona inatujenga kimaono na pia kiexperience. Kwa hivyo tukileta zile vitu ambazo tumeziona ama tumezistudy huko nje, tukazicompare na zetu na tukatransfer kwa wale wanaelewa ni kwa nini wanakaa kwenye hizi viti na ni njia gani wananufaishwa katika hizo trips, then watu kama sisi tunapata, tuko na mafunzo mingi sana, na tukizileta huku kwetu saa zingine zinasaidia. But ni vibaya sana kwa zile county ambazo watu wanaenda kama ni tuseme trip tu ya kutembea tembea ama kama kitalii. But kwa wale wanaenda kwa masomo na wazilete tuzitransfer katika kaunti zetu hapa Kenya, ina faida kubwa sana.
Mheshimiwa, nimalizie na swali tu moja kuhusiana na swala la jana. Tuliweza kuona mkiuliza maswali ya miezi minane, miezi minane. Labda mko mnamaanisha nini mkiitisha 8 months, 8 months? Mko mnamaanisha nini na inasaidia Mkenya ama ni haki zenu mnazoziweka mbele? Tuelezee kuhusiana na swala hilo.
Months kuhusu
8 months kuhusiana na kuwa tutafanya uchaguzi mwezi wa 8 na kuwa kuna miezi 8 ambayo mtaenda bila mishahara.
Yes, unajua kwa kweli lazima tukue pia kama binadamu ama kama mwananchi wa kawaida, ni lazima uangalie maslahi yako. Kama unatoka kabla ya time ile ambayo imewekwa kikatiba, lazima ujue ukiondoka na we haki yako itachungwa vipi. Tukijidanganisha ya kwamba hatujali maslahi yetu kabla tutoke ama then tutakuwa tunadanganya pia wananchi. Ni lazima pia tuangalie katiba kweli na turuhusu tupate hii, na kama ni haki yetu mbona tusipate? Tuko na haki ya kupata haki yetu kama waheshimiwa. Ama wewe unafikiriaje? Ni hivyo.
Asante sana mheshimiwa, asante sana kwa muda wako. Mwakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Nairobi akiweza kutueleza mawili matatu Manzu kuhusiana na masuala haya ambayo tumekuwa tukiyaibua katika mjadala huu. Bila shaka mkutano huu wakati wowote tunatarajiwa vile vile kuwa kinara wa upinzani ambaye ni Raila Amolo Odinga atakuwa vile vile akiwahutubia wawakilishi hao wa wadi na vile vile seneti kuweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na masuala ya ugatuzi na vile vile jinsi ya kuweza kuendeleza taifa la Kenya. Kwako Manzu.
Sana Francis Ontomwa kwa kutuletea taarifa hiyo kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa pale ambapo mkutano ule unaohusiana na swala la ugatuzi kati ya maseneta katika kaunti 47 na vilevile wawakilishi wadi kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti hizo 47 wanaendelea kukutana. Ni mkutano ulioanza juzi na kufunguliwa rasmi hapo jana.
Asante sana kwa taarifa hiyo mtazamaji. Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo tu, lakini nitakaporudi nitakuja na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.